Auliza kwa niaba ya wale watu wa kuhamahama katika wa mifugo. Wewe umekwenda na mifugo wako sehemu, ukija ukapata mkeo amezaa na mtu mwingine, huyu mwanamke ambaye amezaa mtoto ambaye si wako, ni hatua gani ambayo waweza kuichukua?
Katika Uislamu, mtoto ambaye amezaliwa nje ya ndoa harithi. Na kama kuna majaji waliosema atarithi, hawaja kulazimisha wewe Muislamu mrithishe kwa lazima tu, ama utafungwa. Na wakimfunga mtu ati kwa sababu amekataa kumrithisha mtu ambaye amekuja nje ya ndoa, hapo ina maana wameingilia Uislamu tena ndani. Na Kenya kuna sheria ya kila mtu afanye dini yake venye inaenda bila kuingilia. Hakuna kuingiliana katika masuala ya kidini. Kila mtu afanye dini yake venye inasema. Kwa hivyo mtoto ambaye amekuja kwa nje ya ndoa hafai kurithi. Hiyo ni moja. Huyu ambaye amesafiri akaja akapata mkewe amezaa mtoto na ana hakika kwamba yule mtoto si wake, yule pia mpaka awe na hakika pia, ule uhakika kwa vipimo vyote si mtoto wake. Sheria inamwambia kwamba bado huyo ni mkewe, yule mtoto hawezi kurithi yeye baba, na hawezi kurithi mtoto yule, lakini yule mke aliyezaa na watu wengine bado ni mkewe. Ile kuzaa nje ya ndoa si talaka wala si fasakhi wala si khulu. Kwa hivyo bado ni mkewe. Sasa yeye mwenyewe uamuzi ni wake, kama atakaa na yeye wasuluhishe, waendelee kuishi, hiyo ni yeye.
Ni wake.
Akiona waachane ni yeye, hiyo uamuzi ako nao yeye mwenyewe. Allahu a'lam.
Ndugu yetu Shekhe Nuno ambaye asema akija akimkuta mkewe amezaa mtoto wa nje ya ndoa, yule mtoto wa nje ya ndoa kwa sheria ya Kiislamu, kama wale ambao wenyewe walioamua kwamba yule mtoto arithi kwao, mtoto wa nje ya ndoa anarithi, lakini si kwa Uislamu. Na wale si kwamba hawayajui haya, wale majaji wale si kwamba hawayajui haya, wayajua vizuri sana, lakini wameyafanya yale kusudi, wala si kwa kuteleza. Wameyafanya yale kusudi kwa sababu kama wanajua katiba ya Kenya ina Kadhi's Court, na kati ya mambo ambayo Kadhi's Court inashughulika ni mambo ya mirathi, sio? Walishindwa na lipi kumwambia yule mtoto wa nje ya ndoa, nyinyi si yule mzee ni Muislamu, nyinyi rudini kwa mahakama ya kadhi ya Kiislamu ndio na hukumu mambo ya mirathi, sisi sio Waislamu. Kwa nini wameliamua lile? Kwa sababu wameamua lile, leo ni lile, sisi tukinyamaza kesho watakuja lingine. Hii dini imekuwa imetagetiwa tangu miaka hiyo yote. Nimepiga mfano hapa, kwa nini Wakroati na Waserbia wawaue wa Bosni ambao ni Waislamu na wote ni wazungu? Kule Bosnia, kule kwaitwaje kule, wale wa Bosnia wale, hakuna Mjaluu kule, wala kule hakuna Mkamba, hakuna Mmeru kule, wazungu watupu. Kwa nini wawaue? Na dunia nzima imanza kinya because ni Waislamu. Sasa na hao majaji walioamua hili ni kwa sababu ya kujaribu. Sisi tutachukulia rahisi, lakini hawa wana malengo, kwa sababu wajua hii laweza kuleta conflict kati ya Waislamu na wasiokuwa Waislamu. Waislamu hawezi kukubali, Waislamu hawezi kukubali kwa thamani yoyote kuchafuliwa dini yao, kuingiliwa dini yao. Kama kuna mahakama za kadhi, kwa nini wasiwaambie wale waende kwa mahakama za kadhi? Kifungu hiki nendeni kwa nini waingilie, watoe ruling against Uislamu?
Wale wana malengo yasiyokuwa ya kheri. Ni Waislamu wasimame wamwambie, wacha yule, wamwambie mpaka aliye juu kwamba kwa thamanini yote hata kwa bakora sisi hatuwezi kukubali.
Naam.